Mambo yenu bwana.
Jeshi la polisi mkoani Kagera linawashikilia watu 12 kutokana na mauaji ya watu wawili waliouawa kwa kukatwa katwa na mapanga kichwani usiku wa kuamkia jana maeneo ya Kitendaguro manispaa ya Bukoba. Junior Mwemezi kutoka Kagera anatuarifu zaidi.
Akiongea na waandishi wa habari mkoani hapa, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Kagera ACP Eni Mwaibambe amewataja waliouawa kuwa ni Imani Jiridi miaka 35 ambaye alikuwa akifanya vibarua vya kulima mkazi wa mtaa wa Kanazi na Evaristi Malise miaka 30.
Jeshi la polisi mkoa wa Kagera inawashikilia watu 12 kutokana na mauaji ya watu wawili waliouawa kwa kukatakata na mapanga kichwani usiku wa kuamkia tarehe 9 mwezi wa 3 maeneo ya Kitendaguro katika manispaa ya Bukoba. Marehemu hawa wa kwanza anaitwa Imani Giridi miaka 35. Yeye huyu ni mkazi wa eneo hilo la Kitendaguro, lakini kazi yake yeye ilikuwa anafanya vibarua sehemu mbalimbali. Tukio la pili ni la mtu mmoja anaitwa Evariste Maliseli miaka 30. Huyu naye ni mkazi wa maeneo haya maeneo ya Kagera Kitendaguro. Yeye naye shughuli zake ilikuwa ni vibarua. Yeye kwao hasa ni Karagwe, lakini alikuwa anafanya hapa vibarua.
Katika hatua nyingine, Kamanda Mwaibambe amesema kuwa siku ya kuamkia tarehe 9 jeshi la polisi limewakamata wakimbizi 49, 48 wakiwa wakimbizi kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mmoja kutoka nchini Burundi.
Usiku wa kuamkia jana tarehe 9 mwezi wa 3 tulipokea wakimbizi 49. 49 waliingilia mpaka wetu eneo linaitwa Mumiramira, kata ya Bugarama, tarafa ya Rulenge, wilaya ya Ngara. Wakimbizi hao 49 ni kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mmoja ni Mrundi. Waliingia hapo mpakani hapo kwa sababu hawa wakimbizi wako nchini Burundi kwenye kambi ya wakimbizi inaitwa Chankuzo. Sasa wakawa wakimbia kuja Tanzania, na tulivyohoji wanasema maisha yake ni magumu sana, kwa hiyo wameamua kukimbia kuja Tanzania ili kutafuta maisha. Wakimbizi hawa 15 ni wanaume, 13 ni wanawake na 21 ni watoto.
Kutokana na vitendo hivyo, Kamanda Mwaibambe anawaasa Watanzania kudumisha amani hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu na kura za maoni.
Maisha yao ya baadaye yakoje kama wanaishi kwenye makambi? Maisha yao ya baadaye yakoje? Tunatengeneza jamii gani hiyo? Sasa Tanzania tusifikie huko, yasitufike sisi haya watu wenzetu wa nchi mbalimbali. Tudumishe amani, tuvumiliane. Mambo ya siasa yapo tu, lakini tuvumiliane, tujenge amani. Amani ndio kila kitu, amani ndio mtaji. Ndio maana sisi polisi tunasema usalama wetu kwanza. Tuna maana kubwa sana.
Mkoa wa Kagera ni mkoa unaopakana na nchi za Rwanda, Burundi na Uganda. Hivyo wakimbizi wengi hutoroka makambini na kukimbilia nchini Tanzania kwa kile kinachodaiwa kuwa ni ugumu wa maisha. Kutoka katika manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, Kabigumila Junior Mwemezi, Azam TV.
Asante sana Kabigumila Junior Mwemezi kwa taarifa hiyo. Haya.